We. Yule mbona kama mimi?
Ndiyo, yule ni wewe, ila usiwe na presha sana. Hiyo ni mitihani ya kukutana na mzee Ubwa. Kwa hiyo unaweza ukakutana na vikubwa kuliko hivi.
Sawa.
Tuondoke.
Yaani shoga yangu Ibra sasa hivi kama chizi, anatembea na fuko mkononi lina kitambaa chekundu muda wote, hata sijui, yani hata sielewi.
Bora hata ulivyoianzisha hiyo mada, maana ungechelewa kidogo tu ningeianzisha mimi. Kwani Ibra ana shida gani siku hizi? Maana kila ninapokutana naye na fuko lake mkononi, kila ninapokutana naye na fuko lake mkononi, ana matatizo gani?
Inasemekana lile fuko ameliiba kwa mzee Ubwa na kila akitaka kulirudisha linamng'ang'ania.
Kwa hiyo sasa atafanyaje?
Hakuna njia nyingine yoyote ya kumsaidia zaidi ya kurudisha lile fuko kwa mzee Ubwa.
Kwa hiyo sasa atalirudishaje hilo fuko kama ulivyosema hivyo, kalikwapua tu, atalirudishaje au ataanzaje?
Alivyolichukua ndivyo atakavyolirudisha hivyo hivyo. Shoga yangu, mimi na wewe hilo lote sisi hatujui. Ila sio lililonileta. Nilikuwa namuulizia shemeji yupo?
Shemeji yako katoka.
Shemeji kwa kuzurura. Hatari.
Amna, kaenda kazini. Si unajua shemeji yako siku hizi ana kazi.
Haya bwana.
Haya, poa. Karibu tena.
Ibra, naomba uningojee hapa.
Kwani hatuwezi tukaenda wote?
Hapana, mimi naingia shambani mradi nikamwangalie babu.
Sawa. Wahi basi.
Ibra, babu sijamkuta, ila itakuwa kuna sehemu kaenda. Hiyo sehemu hataki kwenda mtu yoyote. Sasa mimi naenda na wewe unaweza kwenda nyumbani, ila nikikuletea hizo taarifa mbaya kama sijamuona, basi na wewe inabidi umtafute siku ya leo. Kabla siku ya leo haijaisha, inabidi uwe tayari ushaonana naye.
Sawa. Basi hilo halina shida. Ila naomba jitahidi ukimwona basi nijulishe mapema.
Sawa
Ah, poa, wahi basi.
sawa, mimi naenda.
Ah.
Nini? Nini? Kuto kuto unanifuatilia nini? Shida nini mdogo wangu?
Kaka, mimi najua kila kitu kuhusu huo mfuko. Na utaendelea kunificha mpaka lini? Kwa nini unataka kumrudishia mzee Ubwa mfuko wake?
We. Alikwambia kwamba mfuko ni wa mzee Ubwa ni nani? Habari ya kuhusu mfuko anajua ni mtu huyu mmoja tu, Tony peke yake. Sasa usitake kuniambia Tony siku hizi amekuombea kaja kukwambia kama mfuko ni wa mzee Ubwa.
Mimi hajaniambia Tony, nimejua mwenyewe. Na kaka, mficha malazi mauti mumbua. Na wahenga wanasema mchuma janga hula la nduguye, lakini ile utalila mwenyewe.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Sawa, pointi yako ni nini?
Mzee Ubwa nimekutana naye sasa hivi, anaenda nyumbani kwake sasa hivi. Kwa hiyo kaka, bora umrudishie mfuko wake.
Umekutana mzee Ubwa anaelekea nyumbani kwake saa hizi?
Sasa hivi. We kaka, kaka.
Odi. Mzee Ubwa. Shikamoo.
Msemaji?
Samahani mzee Ubwa, nilikuwa nimekuja kurudisha mfuko wako. Nilikuwa nimepitiwa tu, ghafla nikajikuta nimebeba huu mfuko. Nilikuwa naomba kama hutojali mzee Ubwa, naomba upokee mzigo wako, unanitesa mzee.
Kijana, nisikilize. Yaani jaribu kuwa makini sana pindi unapoamua kufanya majambo yako ya kwako wewe binafsi. Huu mji wa Ubwa hauibiwi. Ulichoiba ukujua unaiba kitu gani? Umeona kilivyokutesa? Sasa sikiliza. Nakupa kazi moja na swali moja. Je, huu mkoba ulitoa wapi?
Nilichukua hapa mzee, hapa
Na vilivyokuwemo humo ndani vimo hivyo hivyo?
mzee Ubwa, na kuhakikishia ndani ya huu mfuko hakuna kitu hata kimoja kilichotoka. Haki ya Mungu nakwambia, yani upo vile vile tu nilipochukua ndio upo vile vile, hakuna hata kimoja kilichotoka mzee.
Haya. Kama kuna kitu hata kimoja kimepungua ndani ya mkoba huo, adhabu yake, adhabu itakayokukumba hapo ni zaidi mara 50 ya adhabu uliyoipata. Weka mfuko huo hapo. Kuwa makini. Nenda. Vijana bwana. Anafanya vitu. Tanzania mzee wa kuchezea ovyo ovyo. Wewe unakuja kwangu unachukua kitu kwangu. Wewe.
Ah. Mwanangu. Inakuwaje hapo?
Fresh vipi babu?
Fresh au sio?
Ula ula.
Good au sio?
Ah, sanga mbelenya mwanangu.
Ah, bwana. Hii mara ya pili hiyo nakuja hapa. Mara kwanza nilikuja nikakukosa. Hii mara ya pili hapa.
Hivyo mwanangu, nilikuwa nimetoka mwanangu, da niacha tu. Wanasema kuwa uyaone mwanangu hawakukosea.
Na?
Ila freshi.
Ehe, nipe mchongo mwanangu. Vipi ulifanikiwa kumrudishia mkoba wake mzee Ubwa?
Ya, nimefanikiwa. Na ndio maana hukunikuta hapa. Nilikuwa nimeelekea huko huko nyumbani kwa mzee Ubwa. Nashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa.
Kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sasa hivi upo huru kwa hiyo.
Ya, nipo huru, ameshakubali kupokea mkoba wake.
Hiko ndo kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji.
Na hapo unapoona nimekuja, kuna mchongo nilikuwa nimekuletea.
Dili gani tena hilo Tony?
Mchongo wa hela tu mzee, afiwe mchongo gani? Mchongo wa hela. Nimekuletea milioni hizi
Milioni 2.
Milioni 2. Sio milioni 2, yani ni milioni 10 na hii ni milioni 10. Na maanisha milioni hizi 20.
Yaani unamaanisha 10 10 hizi?
2. Na milioni 20 hizo, milioni 10 ya kwako, milioni 10 ya kwangu.
Acha habari zako. Haya, kwa mchongo gani?
Na hivi ninavyoongea, sio pesa bali nimekuletea mchongo hapa tukafanye kazi au labda upo huku upo huku, amna. Hiyo pesa tayari ipo mikononi mwangu, bado kazi kuitumia kati yangu mimi na wewe.
Wacha.
Ya.
Lete mchongo.
Unakumbuka siku ulipoenda kwa yule mganga?
Ya.
Ulipotoka kwenda chooni kujisaidia, mganga aliniambia kwamba kwenye ule mkoba mzee Ubwa kuna kisu cha uchawi. Na hicho kisu kwa macho ya kawaida hauwezi ukakiona. Ina maana hata wewe haukuweza kukiona. Alichoniambia kwamba nichukue kile kisu nimpatie, atanipa milioni hizo 20. Tukachukua kile kisu. Na tulipoondoka mimi na wewe, mimi baadaye nilirudi, akaenda kunipatia zile pesa. Na hata hivyo tutavyoongea, ile pesa sijatumia hata shilingi 10, zote zipo.
Tony, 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 usitake kuniambia umetoa kitu kwenye mfuko wa mzee Ubwa. Tony, usitake kuniambia umetoa kitu kwenye mfuko wa mzee Ubwa.
Mbona sikuelewi? Kwa hiyo Ibra, haya maisha ambayo unaishi hapo unalizika nayo?
Tony, umeniangamiza. Ah. Tony, mzee Ubwa alishaniambia kitu chochote kikitoka kwenye mfuko wake nitalipia mara 50. Wewe umetoa kitu kwenye mfuko wa mzee Ubwa. Wewe unafikiri naishi maisha gani? Shikamoo. Unaona? Unaona? Hiki ndicho ulichokitaka.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Umeniangamiza.
Tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje nini? Twende tukaongee na mzee Ubwa.